TUNATAKA tufanye kazi na Manu Bayaz.
Manubaya.
Tulizaliwa ndani ya mziki, so nikikua nimekuwa ndani ya mziki hivyo hivyo polepole nikifundishwa hadi sasa hivi.
Ni kipaji nimerithi kutoka kwa mama yangu, sababu mama yangu ni mwimbaji. Shangwe leo kote na zivume mtepeni, ahadi imekamilika, mwenye nalo leo nase Antoni ameshalitunda ua lake. Antoni leo ringanaye dada Pendo, shangwe leo mtepeni hadi Kaloleni, ahadi imekamilika, mwenye nalo Antoni walake ni dada Pendo. Antoni leo ringanaye dada Pendo, ndiyo hala shangwe.
Hii bandi yenu pengine inajihitaji?
Kwa kifupi sisi hatuna banda. Sisi ni waimbaji tu. Tumeanza sisi bado ni chipukizi. Tunatumia bado majina yetu yale ya kuzaliwa na ya usanii.
Kwa hivyo jina lako pengine waitwa nani?
Mimi majina yangu yale nilibatizwa na wazazi naitwa Derrick Wanje Kopo, lakini jina la usanii naitwa Prophet Wanje Wine.
Sawa.
Patrick Mwasem Beja, lakini jina la kiusanii wananiita Bucho Live.
Wanakuta?
Bucho Live.
Bucho Live.
Yes, Bucho Live.
Muziki mlianza lini pengine?
Kiupande wangu mimi mziki niseme nilizaliwa nao. Ni kipaji nimerithi kutoka kwa mama yangu, sababu mama yangu ni mwimbaji.
Mziki huku kwetu nasema mimi kivyangu mimi mziki tulizaliwa ndani ya mziki, so nikikua nimekuwa ndani ya mziki hivyo hivyo polepole nikifundishwa hadi sasa hivi.
Kwa nini mkaamua kuimba nyimbo za bango?
Kivyangu mimi nimependa nyimbo za bango sababu ndio huo ndo muziki wa Coast. Ukiangalia nyimbo nyingi zenye zina hit Coast ni bango. So hata mimi nilipenda muziki wa bango sababu pia burudani yake ukiangalia iko tofauti na nyimbo zingine. Si haiko sawa na kama secular. Nyimbo ya bango zimemakinika. Unacheza kwa ustaarabu na unasikia mistari pia kwa ustaarabu. Kwa mimi nilipenda nyimbo ya bango kwa sababu ya ustaarabu wake, hazina fujo.
Pengine ni msanii nani labda alikufanya sana ukapenda muziki, alikufanya ukavutiwa na muziki ndio sasa kufikia saa hizi nawe umekuwa msanii?
Kuna baadhi ya waimbaji ambao kwangu wamekuwa kama ni mamenta. Nikiwaangalia natamani yani niwe kama wao, natamani nicheze mziki kama wao. Kuna baadhi ya watu kama huyu jamaa anayejiita Moses G.
Moses G.
Huyu jamaa amenibamba sana mimi kivyangu. Amekuwa akicheza mziki huku akiimba. So kulingana na wale ambao wamenifanya mpaka sahihi kidogo naweza simama nikasema najiweza pia mimi kimziki, naweza simama nikaimba mbele za watu, naweza simama nikacheza mziki. Huyo ni mmoja wao.
Kwa hivyo Kaka Brayo.
Na kuna mwingine kama Kaka Brayo. Pia amenibamba kimziki wake. Huyu yuko na melody ya kivyake.
Ni msanii mgani ambaye pengine mngependa kufanya naye kazi, mfanye pengine collab naye katika hii ukanda wa Konde, katika muziki wa bango?
Kufikia hapo mimi kusema ule kweli, nikiachwa mimi nasema ni wasanii wote wenye wanaimba bango.
Lakini yule ambaye pengine mtataka kuanza naye,
Lakini hasa yule tunataka tumfikie kwa haraka. Tunataka tufanye kazi na Manu Bayaz, tufanye kazi na Jamaa Utama, utamaduni.
Manubaya, Utama,
Unajua kati ya muziki yote ya bango, lakini mimi napenda ile quality ya muziki wa utamaduni. Alafu pia Msenangu Band pia tunapenda.
Sina.
So tungependa kufanya kazi na wao kama itawezekana, na nadhani najua inawezekana. Kwa imani inawezekana. Sisi tumeanza na tunashukuru Mungu, tunajua atatusaidia na tutafanya kazi nao.
Yeah. Je, baada ya hiki kibao mashabiki watarajie nini?
Kwa wale mashabiki wetu, mimi ningependa kuambia tu pole. Kuna vibao viko tayari, shida ni changamoto ni pesa. Lakini tunajua sisi wenyewe tuna hustle.
Na hatutachukua muda, kuna kibao tutaachilia. Hii kibao ni cha mimi kama mimi, hii kibao nilimeandikia mpenzi wangu. So hiyo kibao very soon tutaachilia, na naambia mashabiki hiyo kibao ni moto zaidi ya hii ya Pendo na Anthony.
Kinaenda na jina gani pengine? Tuibie siri tujue yaliyo hatuyajui.
Mchango Mudzo.
Mchango.